Ni furaha yangu wewe ubuheri wa afya, na niendelee tu kukwambia kama hujasubscribe basi sasa hivi ndio wakati sahihi ambao unaweza ukasubscribe, ukashare, ukalike, lakini pia ukacomment. Kubwa kuliko ni mbunge wa jimbo la Moshi Vijijini Profesa Patrick Ndakidemi amehudhuria katika mahafali ya 22 ya taasisi ya mafunzo ya afya na sayansi shirikishi Kibosho yenye kauli mbiu elimu ya afya ni msingi wa mafanikio na mabadiliko. Katika mahafali hayo, jumuiya ya wahitimu 56 walipewa vyeti ngazi ya stashahada diploma 47 wakiwa katika fani ya uuguzi na ukunga na katika fani za afya ya mdomo na meno. Mahafali hayo yamehudhuriwa na wageni mbalimbali wakiwemo washirikishi wa askofu wa jimbo la Katoliki la Moshi Padri Dr. Reginald Spendi, mwenyekiti wa bodi ya taasisi Shal Raymond ambaye pia ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Kilimanjaro, mfanyabiashara kutoka Dar es Salaam Martin Bwana Masawe, wazazi, walezi na wahitimu na wanafunzi wa mwaka wa kwanza na wa pili wanaoendelea na mafunzo katika taasisi hiyo. Awali akisoma ibada kabla ya sherehe za mahafali hayo, mwakilishi wa askofu wa jimbo la Katoliki la Moshi Padri Dr. Reginald Spendi aliwaasa vijana kumtanguliza Mungu mbele wanapokwenda kuanza majukumu yao na kuwataka kuwa na huruma, wema, upendo na unyenyekevu wanapohudumia wagonjwa. Wakisoma risala kwa mgeni rasmi, mkuu wa taasisi hiyo Devota Shayo na wahitimu walieleza kuwa changamoto kubwa zinazowakabili ni pamoja na uhaba wa madarasa ya kufundishia, ukosefu wa umeme mbadala pindi umeme wa TANESCO unapokatika, uhaba wa vifaa vya kufundishia kama vile projekta, vitabu na kompyuta, pamoja na uhaba wa viti. Mkuu wa taasisi aliomba mgeni rasmi kuwasaidia kutatua changamoto zote ilizoweza kwenye risala zao kwa kushirikisha wadau mbalimbali. Akiongea na wahitimu, wakufunzi, wazazi, walezi pamoja na wageni walikuwa, mgeni rasmi Ndakidemi alishukuru uongozi mzima wa taasisi kwa kushirikiana katika hafla hiyo. Alisema kutokana na uwepo wa hospitali ya Kibosho na mazingira mazuri ya kufundisha, alishauri ni vyema taasisi hiyo kupandishwa hadhi ili watoe shahada ya uuguzi na ukunga na ile ya afya ya mdomo na meno, kwani nchi ina uhitaji mkubwa wa wataalamu kutoka katika fani hizi. Akijibu changamoto zilizoelezwa katika risala zao, mgeni rasmi aliomba taasisi iandae BOQ itakayoainisha gharama za kujenga madarasa pamoja na jenereta ya kuzalisha umeme. Mfanyabiashara wa Dar es Salaam Martin Masawe alijitolea kusaidia vyombo vya tehama, projekta na kompyuta vinavyohitajika. Ndakidemi aliwaomba wageni waliokuwepo katika mahafali hayo wajitoe kwa hali na mali ili kukabiliana na changamoto ya viti. Katika harambee iliyoendeshwa zilipatikana shilingi milioni 3 taslim na 200,000 hadi huku mbunge Ndakidemi alitoa kiasi cha shilingi milioni 2 taslim kama mchango wake wa kununua viti. Wengine waliochangia viti kwa kutoa pesa taslim ni pamoja na Shari Raymond 350,000 na Martin Masawe 250,000. Akitoa shukrani zake, mkuu wa taasisi Devota Shayo alimshukuru sana mbunge kwa kukubaliana kuwa mgeni rasmi katika mahafali ya wahitimu wa taasisi yao.